Wengi watakosa uzima wa milele kwa sababu tu ya maisha, yani ndoa imekuwa kikwazo. Na kujikana nafsi ili aishi vizuri na familia yake ni jambo gumu sana. Yuko tayari kujikana nafsi aishi vizuri na watu wengine, lakini kile kiburi, ile kujishusha kwa mwenzi wako ambaye ulimpenda ukamchagua linakuwa gumu na tatizo kwa wengi. Kwa hiyo tunaingia katika upendo kupitia kuzungumza. Niliwaambia mapema kwamba wakati wa kuchumbiana watu wanaongea vizuri. Muda ungenitosha ningewaambia. Si mnajua miaka yetu hiyo watu walikuwa wanawasiliana kwa barua. Hakuna simu. Hiyo barua inavyoandikwa vizuri na kijana anayeoa ina uwezo wa kukutunza mwezi mzima mpaka utakapopata barua nyingine, maana ni tamu, ina maneno mazuri, si ndio? Sasa hayo maneno mazuri yanawavuta wanawake sana. Nataka niwaambie wanaume mnaonisikiliza, wanawake tunapendwa kuambiwa vitu vizuri. Tunapendwa kuwa ukaribu, tunapenda yale maneno mazuri, na hicho ndicho kinachotukimbiza. Mwanamke, jaribu tu, wanaume mliokaa na wake zenu hapa, jaribu hata sasa hivi, fanya experiment, mwambie kitu kizuri, leo utakula ugali mzuri kuliko ulivyowahi kula. Utahudumiwa vizuri. Na kwa hiyo yale maneno mazuri yanapowaunganisha mke na wale watarajiwa, yanategemewa kwamba yaendelee. Upendo ndivyo unavyotakiwa. Hata ndani ya wanyama wana mawasiliano. Chunguza ndege, chunguza wanyama wa mwitu, wanaonyesha upendo katika mahusiano. Sasa mwanadamu yeye anakuwaje yeye ambaye ameumba kwa mfano wa Mungu? Halafu kwa hiyo ili tudumu katika upendo, mawasiliano ni muhimu pia yaendelee kama yalivyoanza. Mawasiliano yakoje katika ndoa yako? Leo natamani uanze upya, na wala usione aibu kuanza upya katika ndoa yako, kwa sababu ukiwa unamtendea vyema yule uliyemchagua, kuna hasara gani? Si umewekeza? Umewekeza, maana kile ulichowekeza ndicho utakachopata ukitaka kukitumia. Zamani kulikuwa na mtoto wangu mmoja ananiambia, anasema, akiniomba pesa akiwa mdogo, namwambia unajua sina. Anasema sikwambii unipe sasa hivi, si unaenda benki? Unaona? Yeye anajua kwamba hata kama ukuweka benki unapata hela. Sasa kuna watu wanataka wafurahie ndoa bila kuwekeza. Ndoa kuifurahia lazima uwekeze. Kila siku weka kitu kwenye account, weka kwenye account, hata kama ni tabasamu, hata kama ni neno zuri, hata kama ni mguso mzuri, hata kama ni kazawadi kazuri, hata kama ni kutia moyo. Wanawake mlioko hapa, wanaume hawa usiwaone, wanapenda kutiwa moyo. Hata asipoongea anataka kutiwa moyo. Hata ukimwambia akasema ujue amefurahi moyoni, anaenda na likariri kichwani. Mtie moyo, kwa sababu usipomtia moyo wapo watakaomtia moyo na ataanguka. Kwa hiyo mawasiliano yafanyie kazi vizuri. Kesho.